Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Ni siku nyingine njema nzuri ya Alhamis ya Machi 21 ya mwaka 2019. Jina langu ni Janet Mesomapya na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti wa leo. Kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi za leo, nikukumbushe tu ya kwamba ndani ya siku 3 Lindi itasema ni kuhusiana na jukwaa la fursa za biashara mkoani humo. Tutaendelea kujulisha nini kinaendelea kupitia YouTube channel yetu, lakini pia tovuti zetu pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kabla ya kuanza pia kusoma habari hizi, ni kusomea msamiati wetu wa leo ambao ni neno sinagogi. Maana neno sinagogi ni jengo kubwa linalotumiwa na Wayahudi kwa ajili ya huduma za ibada na mafundisho ya dini. Hiyo ndio maana ya neno sinagogi kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari inayosema serikali inatekeleza miradi mikubwa 500 ya maji yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1. Ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini nyingine ni wizara mbili kusuluhisha mgogoro wa ardhi kati ya kampuni ya bia ya Serengeti na shirika la reli. Ni nyingine pia hiyo. Huku taasisi ya Moi kwa kushirikiana na wataalamu kutoka India kuendesha upandikizaji wa viungo bandia kwa wanaoishi na ulemavu. Pia ni habari nyingine hiyo, unaweza ukaisoma kwenye gazeti la Daily News. Na kampuni ya Kichina inayofanya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam yapewa siku 7 kuwapa wafanyakazi wake mikataba ya ajira. Pia hiyo ni nyingine ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Kwenye upande wa michezo na burudani wa gazeti hili, wakati mazoezi ya kiufundi yakiendelea, wachezaji wa Taifa Stars kupatiwa somo maalumu la kisaikolojia kuwakabili Uganda Cranes, ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini pia baada ya kumpata mpinzani wake, Simba yasema nguvu zaidi zinahitajika kudumu mikiki mikiki ya hatua ya robo fainali. Kumudu mikiki mikiki ya hatua ya robo fainali ni habari nyingine pia hiyo. Lakini pia Mwakinya atua Kenya kwa ajili ya pambano lake la ngumi dhidi ya Mwargentina. Na Watanzania waalikwa kushiriki mashindano ya golf ya wazi ya Malawi, yani Malawi Open. Ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News kwenye kurasa zake za nyuma. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa imepamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili ni CHADEMA wampongeza Rais Magufuli. Ni kuhusiana na nini? Basi ukisoma utapata undani wake. Lakini pia mkandarasi upanuzi bandari da abanwa, ni habari nyingine pia hiyo. Misaada ya chakula, dawa ya wasili Zimbabwe pamoja na Msumbiji. Na serikali ya Marekani yatoa bilioni 1 kuwezesha wanawake kisiasa. Hizo ni habari ambazo zimepatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, Mwakyembe awapa neno Stars, lakini pia Simba watamba kutetea ubingwa wao. Nyingine ni KMKM wazidi kujiimarisha kileleni Zanzibar, huku Pogba akimpigia debe Sosha. Ni habari hizo za michezo ambazo utazisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi zinazopatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nakushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.